Habari, leo tunaendelea na stori yetu nzuri ya Sauti ya Kaburi, na kabla hatujaendelea na stori yetu, naomba tujikumbushe last time tuliishia wapi. Last time tuliishia Kitana ameshamaliza chuo kikuu na amevaa gwanda rasmi la kijeshi, na anasema nimemconvince baba, nimeweza kuruhusiwa kwenda kuhamia kwenye ile nyumba ambayo mimi ninaamini kuwa mamangu alizikwa mle. Kitana anasema nilianza kumwekea mitego baba. Kwanza nilifunga kamera kanisani, nikafunga kamera ofisini kwake pamoja na nyumbani. Nilianza kumchukua mtu mmoja mmoja kumpeleleza juu ya baba. Lengo langu ilikuwa nataka kwanza, kabla ya chochote, kanisa lifungwe. Hilo ndio lilikuwa lengo langu. Kwa hiyo siku moja nienda nikamchukua huyo houseboy pale nyumbani, nikamwambia na kuuliza haya maswali na nataka unijibu na hakuna chochote kitakukuta kwa sababu mimi huyu ni babangu, siwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo aliniamini na akaniambia kila kitu kwamba baba kweli humfanyia hiyo michezo, anamgeuza yeye kama mwanamke na ni kwa muda mrefu sasa. Na huyu kaka anasema mimi niliondoka nyumbani, niliacha mwanamke alikuwa na mimba. Hapa nilipo sijui hata siku nikirudi nitaenda kuonekana kuwa nani, kwa sababu hali ambayo nipo nayo mpaka sasa hivi mimi najiona kabisa nimeshaharibika. Kaka anaongea kwa uchungu sana. Namuuliza unapewa shingapi kwa mshahara wa shingapi ambao ulikufanya wewe ukubali? Lakini huyu kaka anasema mimi nilikuwa nakataa dadangu, sio kwamba napenda hiki kitu, hapana, lakini siku moja niliamka asubuhi nimeshafanyiwa hicho kitu. Nikamuuliza uliamka asubuhi umeshafanyiwa hicho kitu, ni kirahisi kiasi hicho mpaka mtu akufanyia usijue kama nafanyiwa? Huyu kaka aliguna akasema dadangu ni story ndefu. Nikaambia usiniambie ni story ndefu, nataka uniambie ni details kila kitu. Ndipo huyu kaka aliposema baba yangu alimpa juisi kama juisi, na alivyokunywa ile juisi huyu kaka alikuwa kama amepoteza fahamu, hakukumbuka chochote hadi asubuhi. Lakini alipoamka asubuhi alikuta sehemu zake za asili hasa za nyuma za haja kubwa zilikuwa zinamuuma sana, alikuwa anashindwa hata kujisaidia. Lakini alivyojaribu kumwambia baba kwamba nahisi kama sipo sawa, naomba niende hospitali, baba alimkatalia asiende hospitali. Baada ya kumkatalia asiende hospitali, kwamba niliugulia yale maumivu ndani ya siku 3, na baada ya siku 3 kupita nilianza kujisikia kuwashwa. Nilianza kusikia kuwashwa, na ndipo nilipomwomba baba kwamba ninaomba niende hospitali, najisikia vibaya. Baba alisema yeye anajua dawa ya hicho ambacho kinanisumbua. Kwa hiyo baba alisema tuendeleze, na ni kweli mimi nilikuwa nasikia kuwashwa kwamba nahitaji kukunwa, ndipo kwa ninaendelea na mzee. Na imefika kipindi mimi nimeshazoea hii hali, lakini si kwamba naifurahia. Nilifunga mazungumzo na huyu kaka, nikaenda kanisani. Kuna secretary yule ambaye nishaimkutaga kipindi, yule secretary hajawahi kubadilishwa, ni yule yule. Nikamkuta, nikamwambia nahitaji kuongea na wewe. Akaniambia wapi? Nikamwambia nje ya ofisi. Kwa hiyo dada siku alikuwa hajaenda kazini, ambapo ni pale kanisani kwa baba. Nilimtafuta, tukaenda sehemu tukakaa, nikaanza kumuuliza. Nikamuuliza unajua nini juu ya baba? Huyu dada alinishangaza sana. Akanambia kivipi? Nikamwelekeza unajua nini juu ya baba? Dada alisema babako ni mtu ajabu sana. Babako anapendekeza, yani anapenda sana chini. Babako hayuko hivyo ambavyo mnaona, babako wewe ni mbaya. Nikamwambia ndiye maana nataka nijue huo ubaya wa babangu mwanzo mwisho. Ndipo dada aliposema babangu huwa anatembea na waumini. Babangu yeye haangalii yani ni mtu aina gani, yeye yeyote, awe ni mke wa mchungaji, awe ni mke wa askofu, awe ni mke wa nani, yeye atakapompenda anaenda naye sawa. Mbaya zaidi huwa anachukua hata watoto wadogo, hao wanaenda Sunday school, si mnaita Sunday school si nini, yeye atakapomkuta anatembea naye, tena hadi wa kiume, hajalisha na umri gani. Dada aliongea mpaka nikajikuta natoka jasho. Namuuliza ni babangu? Akasema ya ni babako wewe, na naomba unilindie kibarua changu na mimi nipo chini. Alishasema akija kusikia neno lolote, basi mimi ndipo uhai wangu utakapokuwa umeishia. Dada aliongea vitu vingi, alinifungulia vitu vingi sana na maigizo mengi ya miracle yanayofanyika pale kanisani, kwamba wengi wanapangwa, wengi unaowasikia wanashuhudia pale huwa wanaambiwa Sio kweli kwamba ametendewa hivyo vitu kwa ajili ya kuleta motisha katika kanisa. Na muda mwingine baba huamua kumfanyia mtu kitu alafu anamruhusu aende akatoe ushuhuda. Yaani kama ni gari anamnunulia gari alafu anaenda kutoa ushuhuda pale. Lakini kumbe baba mwenyewe ndiye amenunua gari. Mwenye kujengewa nyumba atajengewa nyumba na ataenda kutoa ushuhuda pale kwamba amejengewa nyumba. Na muda mwingine wanadanganya, anapewa fungu dogo, wanaonekana wamejenga nyumba, wanapewa kitu kidogo, wanaonekana wana magari, tofauti na vile ambavyo wanavyoongea pale. Nikamwambia sawa, nahitaji kumnasa baba, nimeshafunga kamera pale kanisani, sasa ninamshikaje mimi mwenyewe? Huyu dada aliniambia hilo wala sio shida, kwa sababu mimi hamna mtu anapita kwenda kwa babako pasipo kupita pale kwangu, mimi nitakuita. Nikamwambia mimi nahitaji nimshike baba kwa hawa watoto wadogo. Akaniambia haina shida, Sunday school unazijua siku zake, mimi sinaelewa ni lini, mimi nitakwambia. Kweli niliachana huyu dada. Siku moja akanipigia simu akaniambia una muda unaweza ukaja haraka? Nikamuuliza wapi? Akaniambia kazini, lakini ukija usije na vitu ambavyo baba yako anaweza kahisi wewe uko hapo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembelea gari, babangu alininunulia gari, sikuenda na gari la pale la kwangu mimi. Nilivaa nguo hizi za kujifunika usoni. Nilivaa baibui nikajifunga na nikabu, kwa sababu kanisa letu sisi anaenda mtu yoyote, sio kwamba eti mtu fulani ukienda lazima uwe hivyo, hapana, mtu yoyote anaenda. Nikajifunga na nikabu, ni free church. Basi nilivyofika pale nikaenda, dada akanificha nyuma ya choo. Kwa kazini, ofisini kwa baba kuna dirisha la nyuma. Kwa hiyo huyu dada alisema zunguka huku. Aliponificha hapo alienda kuangalia mazingira, akaniambia njoo zunguka huku. Akaniambia kaa hapo hapo usifanye chochote hadi mimi nikwambie. Kwa hiyo nilikaa kule kama masaa mawili, hakuna chochote kilikuwa kinaendelea. Lakini kweli baadaye huyu dada kumbe anamjua baba. Baadaye alikuja kuniita kwamba tayari kuna msichana ameshapita. Tena sio msichana, ni mtoto mdogo wa kike. Ameshapita chumbani, nichungulie kinachoendelea. Na huyu dada yeye ndo anafanya usafi chumbani kule kwa baba. Kwa hiyo alikuwa ameacha wazi dirisha hivi vioo hivi, ameacha wazi kidogo, yani limefungwa lakini kama halijafungwa, kaacha nafasi kidogo ya unaweza kapisha kama mkono wako ukiwa umeunyosha hivi, sio ulivyo ukiwa kwenye alama ya upana. Kwa umeisha unaweza kapitisha. Akanipa na fimbo, akaniambia utasukuma taratibu utaona kinachoendelea. Ni kweli mimi nilienda nilikaa pale nyuma ya dirisha, nilimsikia baba anaongea, sema kwa sababu nilikuwa kwa nje na kwa nje kulikuwa kuna mwango wa vitu vingi nilikuwa sisikii. Umeona? Na nikamcheki huyu dada nikamwambia sisikii unajua anachokiongea baba. Akaniambia wewe unataka mpaka kusikia? Si umesema umetega kamera? Nikamwambia kamera ipo ndani huko. Nikasema nilikuwa natamani nisikie anachokiongea. Kwa hiyo huyu dada aligonga chumbani kwa baba kule. Baba akamuuliza ni nini? Akasema samahani, nilisahau kitu hapo na hapo, sijui na nini. Kwa hiyo dada alienda akanitegeshea nini? Sound recorder ya simu yangu, na kati mimi nikiwa nimevaa masikioni. Kwa hiyo alienda kuweka sauti kule ndani, nilikuwa tumemute kila kitu, ni sauti tu inarekodiwa. Mimi ndipo nilipopata uzuri vizuri kabisa. Sijui aliweka sehemu gani, lakini anasema nimeshaweka, wewe umevaa phone, si unasikia? Nikasema haina nasikia. Akasema haina shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiza bluetooth kule nje kila kinachoendelea. Baba alikuwa anaongea na huyu mtoto, mtoto akawa anamwambia hiki kitu tunachokifanya, sijui alianzia wapi kwa sababu alikuwa ameshaanza hapa kagonga yule dada. Akasema nataka hiki ninachokifanya usije kumwambia mtu yoyote. Ni jambo tu zuri wala sio baya, na we ni mwanamke, nitakufanya wewe mwanamke kamili. Hakuna mwanamke ambaye anakuaga kamili kama hajui hiki kitu. Na maana huyu binti yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Mtoto ni mdogo kwenye miaka 14, mtoto wa kike. Mama wao amewaruhusu waje wajifunze kanisani kwa ajili ya kuwalea katika maadili mema, babangu anamfundisha maadili machafu. Kwa hiyo huyu mtoto baba alimchukua akamlaza kwenye kiti. Umeona? Akaanza kufanya naye upumbavu wake. Na huyu mtoto alikuwa anapiga sana kelele, alimwambia baba unaniumiza, naomba uniache. Baba naumia, naomba uniache. Lakini huyu baba alikuwa hasikii. Yaani babangu mimi amekomalia mpaka nimefungua dirisha pakubwa kabisa namuona baba anafanya hiki kitu. Na sisi ambao tumetoka kwenye mafunzo, yani si watu waogopage kitu. Yaani hata ungekuta hapo babako anafanya nini, tumeshafunzwa huko. Ni heshima tu ndio huwa anabaki, lakini tuna ujasiri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia hivi kama naangalia mtu ambaye simfahamu. Namwangalia baba anafanya unyama. Anaambia baba niachie, naumia. Baba.
Baba alilazimisha mpaka akafanya hicho ambacho alikuwa amekifanya, na yule mtoto alitoka pale akiwa ameumia sana. Yaani hadi mimi nijisikia vibaya, kwa sababu mtoto alikuwa analia hadi anakaukia. Unajua ile analia mtoto mpaka anakaukia, lakini baba mtoto amemuingiza mkono wake kwenye mdomo, sio kama kuna mtu anaelewa, hajamziba kwa kiganja, kamwekea huu mkono, yani huu mkono kumzuia, kamtanua sana mdomo. Kwa hiyo mtu ukiwa unalia ukiwa umetanuliwa sana huu mdomo kuanzia kwenye kama tuseme koromero, huna uwezo wa kutoa sauti ambayo inaweza ikasikika mbali, basi utasikia mtoto anasema ehe, ndicho alichokifanya baba, na ni kawaida yake inaonekana, kwa sababu ni mzoefu, hata kupata shida. Alipoona mtoto anapiga kelele, ndipo alivyoamua kuingiza ule sehemu ya mwisho wa kiganja, kinapoishia anzia kiganja, ndio alipoingiza ule mkono wake kwenye mdomo wa mtoto mdogo, ili yule mtoto akipiga kelele sana sauti yake isiachie kama ilivyo. Basi mtoto alikukuruka pale, maskini wa Mungu. Baadaye akatoka akiwa ameumia sana, na baba alifungua drawer akampa hela, zilikuwa ni nyingi sana, akamwambia usiongee chochote, hizi hela ni za kwako, ole wako ukamwambie mama au baba, kwa sababu kwanza itakuwa ni dhambi kubwa sana kumdhalilisha mchungaji wako. Aka katoto kalitoka pale, na baada ya kutoka pale kalikaa kwenye kiti, kamekaa kamelegea, maskini hadi huruma. Aliitwa huyu dada. Huyu dada alienda kuweka simu ndani, nilimuona akimwambia hebu fanya mchakato hapo kidogo, kuna madhara yametokea hapo. Kwa huyu dada alimchukua yule binti akamuingiza kuna choo, akamuingiza akamsafisha huyu binti vizuri, na kwa kuwa kalikuwa kamechafuka, kalifuliwa nguo, kamewekwa kule kule ndani, kamefuliwa nguo, imepigwa pasi ile nguo, ndio kavalishwa, katoka. Katoka hapo kapelekwa nyumbani. Nimeagizwa gari lipeleke nyumbani mpaka karibu na nyumbani, limshushe arudi. Sijui kama naelewa nani msikilizaji hichi kitu kinachoendelea. Mimi naona hivi vitu vyote babangu ndo anafanya. Na hili kanisa ndo free church kubwa sana. Yaani kubwa, watu wakifika pale kwanza wanaliogopa, wanaamini lina miracle, lakini huyu mtu ambaye wanaaminika ndo huyu hapa anaifanya hiki kitu. Jioni ilivyofika, yule dada alinitolea simu akaniambia nenda. Mimi niliondoka nikaenda, sikuenda tena kazini, nilienda nyumbani moja kwa moja. Wakati nimefika nyumbani nilioga, nikalala kwenye kitanda, nikanapiga mahesabu. Naanzia wapi kummaliza baba? Visibiti ninavyo kama vyote, kwa sababu hata zile kamera tu ambazo nilikuwa nimefunga funga kule nyumbani kulikuwa kuna uozo mtupu. Ilifika kipindi mpaka nikaenda nikamchukua mdogo wangu huyu ambaye mama mdogo alimwacha. Nikamwambia baba, naomba huyu mtoto. Nilimchukua mdogo wangu nikaja nikakaa naye nyumbani, nikatafuta mfanyakazi nikaa nakaa naye, kwa sababu niliona inakoelekea huyu mtoto naye atakuja kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu alikuwa anafanya vitu yule mtoto mpaka anafika kipindi anaangalia na mtoto kashakuwa mkubwa, sio mdogo. Yaani mtoto mpaka anaona kabisa kwamba huyu mtu anaelekea chumbani kwa baba. Sio kama kuna elewa. Nikaamua nimwache na yeye house boy wake. Basi Kitana anasema siku moja wakati nimelala usiku chumbani, na mimi nilienda kulala kwenye chumba kile ambacho alikuwa analaga baba na mama. Lengo langu ni kumbukumbu ya mamangu. Nilianza kusikia sauti. Nilianza kusikia sauti zikiwa zinalia kule chumbani za ajabu sana, yaani kama mtu anaomba msaada, sauti ambazo zilikuwa ni za kutisha, za mauti. Lakini nikawa najiuliza sauti inatoka wapi? Hii sauti inatokea wapi? Nilitafuta hiyo sauti sikuiona. Nilikuwa naogopa. Nilichokifanya, nilienda kuingia chumbani kwa mfanyakazi, tukakumbatiana. Na mbaya zaidi, kumbe hata mfanyakazi alikuwa anasikia, na huyu mdogo wangu wa kiume naye alikuwa anasikia. Anasema, dada, ni nini? Tunasikia kama mtu analia sana kwa huruma, anaimba nyimbo za ajabu, sauti za mabundi na nini. Wakati tuko kule chumbani, nilianza kusikia kama zile sauti mbona kama zinatokea chumbani kwangu, mbona kama zinatokea chumbani kwangu. Ni kweli, nilivyoanza kufuatilia nikajua zilikuwa ziko kwenye kile chumba ambacho mimi ni huwa nalala, na hii sauti ni ya mwanamke. Sauti ilikuwa inalia sana, inalia sana. Nilichokifanya mimi, tulienda kule chumbani kwa mfanyakazi tukalala wote, hatukurudi kule chumbani kwangu mpaka asubuhi. Asubuhi kumekucha, nilienda kuingia kule ndani, nikaanza kupekua pekua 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 kule ndani, hakuwa na kitu chochote. Jioni ilivyofika, kama kawaida, mimi nililala. Sauti muda fulani ilikuwa ikifika, zile sauti nilikuwa nazisikia, nazisikia sauti za mauti vile vile. Nikasema humu ndani kuna nini? Kuna nini? Na mimi Nilikuwa najua kwamba mle ndani nina wasiwasi mamangu ndiko alikozikwa, lakini nilisema siwezi kufukua huku chini peke yangu, ni lazima kipindi ambacho baba tayari nimeshamwangusha ije serikali ndo ifukue, niseme huwa nahisi mamangu alipotelea huku. Siwezi kufukua mwenyewe, wasije kaja akasijua mimi ndo nilifanyeje, nilifanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeacha, anasema huu ndo ushahidi wangu wa mwisho wa kumfanya baba aanguke chini. Wakati hali inaendelea, nyumba ilikuwa ni ajabu, na siku moja kuna jirani aliniambia, binti yangu unaishi humu ndani, una mume? Nikamwambia mimi sina mume. Akasema unawezaje kuishi humu ndani? Hivi unajua humu ndani kuna vitu vya ajabu sana. Kuna kipindi mlipangisha nyumba, wapangaji waliondoka. Ndipo huyu mama alianza kunipa madhila ya mle ndani, kwamba mle ndani kuna vitu vya ajabu na kuna mwanamke anaishi na nywele ndefu sana, anaishi chumbani. Chumba chenyewe anachokieleza ni hichi ambacho mimi nakaa, na mimi nimehamia muda tu, yani muda tu, sikuwahi kusikia, nimeanza kusikia hizi siku za karibuni. Akasema kwa nini mlikosa wapangaji kwa muda mrefu? Ni kwa sababu ya hivyo vitu. Kuna mtu humu ndani anaishi, nyinyi humu ndani hamko salama. Kama baba yako ni mchungaji, mwambie aje adili na nyumba yake. Huyu mama aliongea sana, akasema mnakoelekea kuna madhara yatawakuta, kwa sababu kuna mpangaji aliondoka hapo, yuko huyu akaenda kufia kwao. Anasema alikutana na huyo mtu, ndipo huyo mtu akamgusa tumboni, na huyu nani mpangaji alikuwa na mimba, kwa hiyo alienda kufa wakati anajifungua. Huyo mama anaongea hivi, hii nyumba inayoongelea ni ya kwetu. Nikasema kwa hiyo mama unanishaurije? Akasema mimi nakushaurije? Mimi nasema tu babako si mchungaji, aje aombe kwa ajili ya nyumba yake. Basi huyu mama aliondoka. Baada ya kupata hii information, mimi kidogo ilianza kunitisha. Yaani ilianza kutetemeka kwamba sasa kumbe hali haiko hivi ambavyo sisi tunafikiria. Nilifanya juu chini, nataka nimexpose baba mapema ili tuje tutoe vitu hivi ambavyo baba alifanya huku chini. Siku moja nilitafuta mtu alikuwa ni mwanasheria, nikamwelekeza, nikamwambia kuna mtu, sikumtajia kama ni baba, kuna mtu nataka hivi na hivi na hivi na wasiwasi na hiki na hiki na hiki. Ehe. Akasema wewe si mwanasheria? Wewe si ulisomeaga sheria? Imekuwaje unaniambia mimi? Nikamwambia mimi nafanya kazi kwa sheria sawa, lakini pia niko busy na upande wangu wa pili ambao ni jeshini. Lakini maana yake mimi nilifanya kama mwanasheria wa kujitegemea mwenyewe, sikutaka kuajiriwa. Nilikuwa na ofisi yangu, nilikuwa na ofisi yangu, lakini pia ninafanya kazi kama mwajiriwa wa jeshini. Lengo langu mimi nilifanya yote nilikuwa ni kwa ajili ya baba, kwa sababu nilikuwa na uwezo kushikilia tu vitu vya baba vikawa vinatosha. Babangu ana kampuni nyingi, ana pesa nyingi, na baba kampuni zake anafanya ni hizi kampuni za kawaida, yaani anadili na hivi vitu vya kawaida kabisa, sio kwamba vinahusiana na kanisa labda mimi vingenishinda, hapana. Ni kampuni kama kampuni, lakini sikutaka kuajiriwa na baba, sababu nilitaka kufanya kudili mimi na baba. Basi huyu mtu nilimpanga vizuri kabisa, nikamuelekeza, akasema huyu mtu mbona kama ana maovu mengi sana. Nikamwambia ndio hivyo, nataka tuhakikishe maovu yake yanafunguka. Siku hiyo naenda ili kesho huyu mtu tuanze kazi rasmi. Nilienda nyumbani, nilipofika nyumbani nilipigiwa simu kwamba baba yangu amepata shida, niende haraka. Nilipoenda nyumbani nilimkuta baba yangu ameunguzwa, yaani amepata kitu kama kimemunguza uso upande mmoja. Nilimwambia baba, hii ni nini? Akaniambia mwanangu, mimi sijui, naomba unisaidie. Yaani ule upande mmoja ni kuanzia usoni mpaka miguuni, mpaka mguu, yaani kama kuna mtu alikuwa anamtoa nyama. Nikamwambia baba, hiki ni kitu gani? Akasema mimi mwenyewe sijui, naomba tu mwanangu unisaidie, wewe ndio mwanangu nayekutegemea, wewe ni mwanangu. Baba alianza kuongea hapa kwa huruma sana. Kwa hiyo babangu alikuwa yuko katika hiyo hali, hajulikani kama atakuja kusimama tena kuwa kama baba, kwa sababu the way alivyobabuka mpaka nywele za kichwani zimekuwa nyeupe. Nikamwambia imekuwa ni ghafla. Akasema mimi nilikuwa nimekaa nimeona kama kuna mtu kanimwagia tu mafuta yaliyochemshwa basi, na nilivyogeuka hakukuwa na mtu yeyote, ndipo nilipoweza kuona vidonda vinajitokeza vinajitokeza, ndio mpaka vimefika hapa. Naona mwanangu, kuna sehemu babako nitakuwa nimeanguka, Mungu ameamua kunipiga, yani kuniadhibu. Kimoyomoyo nikasema wewe hujui ulipoanguka au bado unajifanyisha, lakini ndio hivyo, huyu ni baba yangu, huyu ni baba yangu, inabidi nimtetee. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea.